Lakini hapa tunajaribu kuangalia wewe kuwa padre ile 2009, nafikiri kwa mapadri wa jimbo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuona yale matukio ya kiimani zaidi.
9, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Walau huku kwa mapadri wa shirika unaweza kukuta alikutana nalo kwenye wakati anaweka nadhiri za kwanza, sijui nadhiri za daima, anaweza kama amekutana na hayo mambo.
Sawa. Sawa. Sawa.
Lakini mwaka ule 2009 kwako ilikuwa ni mara yako ya kwanza kushuhudia yale matukio ya kiimani zaidi, kupakwa, yani kwa lugha nyingine yale madhehebu ya upadrisho, kupakwa mafuta, sijui kulala kifudifudi, na mengine mengi, kuwekewa mikono kichwani na mapadri.
Sawa. Sawa. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Pengine kwako unaweza kutuambia nini kwa tukio ambalo lilitendeka mwaka ule? Angali hivi sasa tukitegemea tukio ambalo lilitendeka kwa mapadri kukaribisha kwenye urika, tunaliangalia na tutazamia saizi tukimwomba Mungu hai lifanyike na maaskofu kukaribisha katika urika wa baraza la maaskofu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Wewe unasimuliaje hiyo siku 2009?
Swali zuri Mheshimiwa mtangazaji. Ni kweli umesema vizuri kwamba 2009 ndio mwaka wa pekee ambao nilishuhudia hayo matukio ya madhehebu, na kwa ushemasi na kwa upadre yote.
Ndio, ni kweli, yes.
Yeah, kwa ushemasi na kwa upadre.
Na upadri ndio.
Ni huo mwaka 2009 Januari tarehe 25, 2009 Julai tarehe 9 upadrisho. Niliyapokea kwa msisimko. Mimi nilichokionja tangu wakati huo, ile naweza kusema moja kwa moja kabisa, kuonja hali ya kutokustahili. Unaona hiki ni kitu kikubwa hivi kiasi kwamba labda mimi kingenipita pembeni, japo nilitamani, sio kama umenielewa.
Ndio.
Na mimi ndivyo nilivyojiona. Na sio mimi tu, mimi naweza kusema hata watu wa nje. Samani kwa kuongeza tena swala hili. Tulipokuwa wadogo zaidi katika hicho kipindi hicho ambacho hatujaanza shule ya msingi na hata baada ya kuanza, ilipothibitika kwamba kakangu anataka kwenda shirika, mimi nataka kwenda jimbo. Mahali fulani jirani, kuna mahali tulienda kucheza bao. Kuna wazee walikuwa wanakusanyika wanacheza bao, basi alafu na sisi tulikuwa tunaenda ile mida ambao wazee hawajakusanyika tunacheza bao. Tukaenda mimi na kaka yangu, tulikuwa tumetoka shamba. Kuna mzee mmoja alikuja akasema, "Nyie nimesikia mnataka kuwa mapadri." Akasema ndio. Yuko kaka yangu yuko na mimi, tunataka kwenda kucheza bao. Na tumeenda pale kucheza bao kwa jirani. Yule baba alisema, wewe unaweza, lakini wewe Alimwambia kaka anaweza.
Ila wewe naelekea alikuona mtundu mtundu hivi mjanja mjanja.
Lakini yeye utundu labda kuna tu vitu vitu. Kwa hata nyumbani nilikuwa naonja ile hali ya kutokustahili.
Ndio.
Kwa hiyo nilipopewa ushemasi, nilipokea jukumu hili kwa hofu, lakini pia upade. Na hasa kwa upade hapo ndio nigusie zaidi. Mimi nilipopewa upade wakati naadhimisha misa ya kwanza, nilikuwa natetemeka mikono. Nilikuwa natetemeka kabisa. Karibu waje wanifungie mawe kama Musa alivyofunga.
Pale ilikuwa ni Rafidum.
Waje wanifungie. Hivyo nilikuwa natetemeka.
Ndio.
Na watu wengi walifikiri kwamba labda ni hali ya uchaji, kumbe ni hali ya hofu. Nadhani kwa kifupi kwamba nilipokeaje?
Ndio.
Basi nilipokea kwa hofu, nikionja hali ya kutokustahili makuu haya ya Mungu. Nijibu hivyo kwa kifupi.
Maana pale kuna wengine wanasema unaweza usiamke. Hizo ni story zetu za huko waamini, ukikaa kwambia kulala pale sio mchezo.
Ndio, ndio, ndio.
Unalala unasikia watu elfu na maelfu wanaitikia tu, Bwana utuhurumie, wanaitikia litania za watakatifu wote wanaitwa, unaweza usiamke.
Ndio, ndio. Sawa. Ni kweli ni mambo yanayosimua.
Imesha kutokea.
Haya madhehebu huwa yanasimua. Kusema ule ukweli, huwa yanasimua kabisa. Unaonja kabisa kwamba uko mahali pengine. Yaani ile kile kinachosema ile fundisho kwamba tunaungana na kanisa la washindi, kanisa la wateswa.
Ndio.
Tunaungana na kanisa la washindi huko mbinguni. Unaonja kabisa, unaonja kabisa ile hali. Na bahati nzuri huwa tunafanya pia, tulikuwa tumeshajiandaa, unafunga, unapata kitu cha utulivu, unajiandaa kiakili, kimwili, kisaikolojia, kiroho, unaungama. Kwa hiyo kweli kabisa unaonja kitu kingine, unakuwa na hisia tofauti kabisa. Kwa hiyo ni katika hisia sasa unajiangalia, haya yanamtokea nani? Kwa sababu ya nani? Mimi. Hofu ndipo inapokuja hapo.